Ushauri huo umetolewa na muuguzi mkunga wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, ndugu Fatma Mohamed, wakati akizungumza na wauguzi wa chuo cha afya cha Zanzibar SHA kilichopo kwa Mchina Mwanzo. Amesema kufanya hivyo kutasaidia kupunguza vifo vya mama na watoto pamoja na kuwajengea sifa katika kazi zao.
Imepitishwa na sasa hivi ishapitishwa na rais na itaanza kutumika. Sawa? Kwa hiyo lugha chafu mkija kule mkianza ajira hatutaki lugha chafu.
Katibu wa Jumuiya ya Wauguzi Zanzibar, ndugu Omar Abdallah, amesema takwimu zinaonyesha asilimia 96 ya akina mama hufika katika vituo vya afya kutokana na jamii kuridhishwa na huduma zinazotolewa.
Data tulizozipata mpaka za 2014, Zanzibar akina mama wajawazito, sawa, wameweza kufika katika vituo hivi kwa asilimia 96. Maana yake nini? Sikubali huduma za antenatal service.
Muuguzi mkuu kiongozi wa Wizara ya Afya, ndugu Musa Rashid, amewataka wauguzi kufuata maadili ya kazi zao wanapotoa huduma za mama na watoto. Wauguzi wameelezea baadhi ya changamoto zinazosababisha akina mama kutofika kujifungulia hospitalini.
Uhaba wa elimu kwa kina mama. Wakina mama wanakuja kwa wingi, lakini uelewa wao na elimu yao inakuwa ni ndogo. Inawezekana kwa sababu kubwa, inawezekana si wauguzi au wakunga, changamoto yetu hatuwapi elimu ya kutosha.
Zanzibar ina wauguzi wapatao 3,000 na itaadhimisha siku ya wauguzi duniani ifikapo tarehe 5 Mei. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.